Umeonekana na wewe kama una kaunyonge, hujapendezwa na kilichotokea ama unawaonea huruma wa mtani.
Ya, hapo maswali yako yanaweza kuna vitu viwili. Kwanza naonea huruma, alafu pili kwa sababu wamemwona mfanyisho, wameona nimekuwa mnyonge, yani kelele ambazo zilikuwa zinapigwa ndani ya wiki hii kale kamdomo yani kamenyamazika ghafla. Yani uwanja wa Taifa ulikuwa na watu 60,000, lakini kama kuna watu kama vile uwanja umecheza bila mashabiki. Nadhani nikisema hivyo mmenielewa, yani kwamba mashabiki wamepoa. Na hii kwamba waelewe kwamba hii ni michuano ya kimataifa, wapunguze kamdomo. Walipokuwa wanaambiwa kwamba calculator, mnatumia calculator kwenye hamasa, wakawa wanaingia na calculator zao wanachezesha chezesha calculator, lakini walikuwa wanaelezwa kwamba mpira wa sasa hivi unachezwa kimahesabu, yani sio mahesabu kutembea na calculator. Maana yake unajua walikuwa hawajamuelewa semaji. Yani mpira wa sasa hivi unachezwa kimahesabu. Kwa sasa hivi ambao system zetu sasa hivi ndio tunachipukia kwenye soka hili la kimataifa, tunatakiwa zaidi zaidi tupambane ipasavyo nyumbani tupate ushindi, then ugenini tukapate suluhu. Hiyo
Hii unaweza kuitafsiri kwamba wamekula jeuri yao.
yeah, wamekula jeuri yao kwa sababu yani na huu ndio ubaya ubwela. Sisi tulikuwa tunawasubiria na hii mechi ndio tulikuwa tunawasubiria, maana ile mechi ya Al Hilal tuliongea, watu wakasema Al Hilal tumempiga, njooni kwa Mkapa. Wamejazana leo kwa wingi, wamekuja. Walichokitaka Waarabu ndio hichi hichi ambao walichoondoka nacho. Ukiangalia mpira wamejiangusha sana. Wenzetu wamezidi vitu vingi sana, kwamba wao wamekuja na kwamba tunahitaji suluhu, na ndio hicho walichokipata. Na hata Simba unaona sisi tulivyocheza zile mechi za ugenini, pointi yetu kubwa ilikuwa ni suluhu. Ushindi kama goli tulipata, lakini tulikuwa tayari tushajipanga kwa sisi tunaenda kule kwa ajili ya suluhu. Hii ndio michuano ya kimataifa inavyochezwa. Ndio.
Sema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Wewe ushavuka mto, lakini kesho mnacheza hapa, timu yako inacheza bila mashabiki.
Ndio.
Hali unahisi inaweza ikawaje kesho?
Kwanza Simba sasa hivi kucheza bila mashabiki washazoea. Hilo la kwanza. Tumecheza mechi mbili za ugenini. Yaani tuko ugenini, tumecheza bila mashabiki. Leo hii tuko kwa Mkapa hapa. Alafu wenyewe tutakuwa Mwembe Simba hapo. Kwa hiyo kelele zetu zitakuwa zinawafikia vizuri tu. Kwa hiyo yani kwamba Simba kwenye kucheza bila mashabiki sio kama hawajazoea, washazoea. Japo mashabiki tunaumia kwa kukosa huu mchezo kwa baadhi ya mashabiki wachache wapumbavu ambao walisababisha tukio hili linaenda kutuumiza sisi ambao tulizoea kuja uwanjani. Yeah.
Ujumbe kwa mtani wako sasa ndo anaondoka kichwa chini.
Ujumbe kwa mtani wangu mimi namwambia tu kwamba gusa achia, baki ligi kuu. Hicho ndio alichobaki awe nacho. Atusubirie sisi kwanza, tunaendelea mbele huko robo finali na tuangalie tutafika wapi, lakini kwa sasa hivi hao gusa achia, baki ligi kuu. Hiyo ndio ambayo tutawaambia.